Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya ni maonyesho ya pili ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi ambayo yameandaliwa na Wizara kupitia Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na kwa kushirikiana na vyuo vya elimu ya ufundi na taasisi ya sekta binafsi Tanzania, Tanzania Private Sector Foundation. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo la maonyesho haya ni kuwaleta pamoja wadau mbalimbali wa elimu na mafunzo ya ufundi ili kuweza kujionea mchango wa sekta hii katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umebahatika kuona baadhi ya mabanda na maonyesho ambayo yanafanyika. Hakika elimu yetu tunajitahidi kutoa mafunzo ambayo yanaendana na mahitaji katika jamii. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni kuimarisha ushirikiano wa wadau katika kukuza ujuzi kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda. Kama dhima ambavyo inasema, kupitia maonyesho haya wadau wa elimu na mafunzo wataweza kupata fursa ya kubadilishana mawazo juu ya nini kifanyike katika kuboresha utoaji wa elimu ya ufundi hapa nchini, lakini kubwa zaidi kukuza mashirikiano katika kuhakikisha kwamba vijana wetu katika vyuo wanapata sehemu za kwenda kufanya mafunzo kwa vitendo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kuwashukuru kwa dhati wadau wote ambao wameshirikiana na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi katika kuandaa maonyesho haya ambayo kwa hakika ni muhimu kwa ustawi wa elimu ya ufundi hapa nchini, ni muhimu katika kukuza stadi kwa vijana wetu ambao wanapomaliza katika taasisi zetu tungependa watumie ujuzi wao katika kutatua matatizo ya kijamii, lakini pia katika kuongeza tija katika shughuli wanazofanya. Kwa hiyo maonyesho haya yanahusisha washiriki kutoka vyuo vya elimu ya ufundi, vyuo vikuu, waajiri, wajasiriamali, na nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wote ambao wamejitokeza katika maonyesho haya ambayo kwa hakika yamefana sana.